Shetani huwa anajua kabisa kuna vitu unaviweka kwenye moyo wako ambaye anajua baada ya miaka 10 vinakuua. He knows better. Kwa hiyo yeye hana shida na check up zote, weka jitundike, ingia kwenye scan hata mara 10 kwa mwaka. Chunguza kila kitu in details. But sahau kuna kitu kinaitwa moyo, ambapo huo moyo, kwa sababu ugonjwa unapokuja cha kwanza huo unahiti moyo. Unafahamu taarifa ya daktari kazi yake kubwa ni kudili na moyo wako. Ndio maana ukishapokea ile taarifa moyo unakuwa wounded immediately, kwa sababu ukutegemea taarifa. Kwa kinachokuua sio ugonjwa, ni taarifa ulizopokea. Unaanza kutokuwa mtu wa imani, unaanza kutafuta sababu nyingi sana za kutokuendelea mbele. Last week nilikuwa nafundisha, ni last week au ni wiki nilikuwa nafundisha hasira. Naanza kufundisha deeper, deeper, deeper. Nilifundisha like 1 hour maybe in 30 minutes. I think for the first time nimefundisha muda mrefu online. Sija kufundisha 1 hour and 30 minutes. Wiki hii mimi nadhani tunifundishe at least 2 hours. Naona maelezo ni mengi afu muda ni mchache. But tunashukuru pia Mungu yanarekodiwa. Am I right? Yote yako recorded. Kwa hiyo na yenyewe ataanza kupostiwa mifungo hii ikiisha. YouTube yetu ile ni kama server ambayo tunaiandaa for the future. Kwa maana yake kuna siku kuna mlipuko utatokea. Kila tulichokiongea pale kitaokoa watu wengi. Sasa let me tell you, when ninafundisha hasira, kuna mtu aliniuliza swali akaniambia kwa mtu akikuuzi au amekukasirisha sana na ukamtukana na ukamwambia tu neno lolote ambalo sio zuri, alafu baadaye mtu yule yale maneno akamuumiza, alafu kamwomba msamaha akakataa kukusamehe, unatakiwa ufanyaje? Ukimwomba mtu msamaha, kwanza Biblia inazungumza kwamba msamaha ni jambo muhimu, kwa sababu hauwezi kuwa kwenye uwepo wa Mungu hujasamehe. Hii inamaanisha kumsamehe mtu au pale ambapo mtu amekosea na akakuomba msamaha ukakataa kusamehe, actually shida haiwi kwa yule mtu alikuomba msamaha tena, kwa sababu kama alichukua hatua ya kuomba msamaha kutoka ndani ya moyo wake, shida itabaki kwako wewe ambao umegoma kusamehe, kwa sababu msamaha ni muhimu kwa afya ya mtu. Unaweza ukamwombea Mungu amtie moyo, sikumjibu message maana namjibu hapa. Unaweza ukamwombea Mungu amtie moyo huyo mtu ili siku moja akusamehe, kwa sababu moyo ambao uko wounded huwa hausamehe. Moyo ambao uko wounded, moyo ambao umeumizwa huwa unaishi kwenye depression na stress. Wakristo wengi huwa hawafahamu wako wounded. Na unajua leo nikizungumza masuala ya hii ni part 1, part 2 itakuwa baada ya Night of Victory. Dealing with depression and stress. Alafu itakuja healing. Sijui unanielewa ninachokisema. Watu wengi sana wana mioyo ambayo imeumia na huwa hawajui mioyo yao imeumia. Wengi they don't know. Kwa sababu watu wengi wanapona kwa in a day, wakishamaliza kupona mazingira au uwepo wa stress bado unaendelea kuwepo. Kwa sababu kila kitu ambacho kiko ndani yake, ndani yako kina uwepo wake, kina presence au kiko present. Ukiumwa ukimwi, kuna uwepo wa ukimwi. Yaani maana yake kuna feelings, kuna ile uwepo kwamba you are covered na hicho kitu. Na unajua shetani anaweza akakufanya usipone, sio kwa sababu hukuwahi kupona, ni kwa sababu unaweza ukauponya ile ugonjwa ukashindwa kuondoa uwepo wa hicho kitu, the presence of something. It is hard to heal completely wakati kinachokuumiza kiko present, mpaka umeamua njia tofauti na hiyo, kuomba upone na Mungu akusaidie kukuponya, na ule uwepo wa hicho kitu Mungu akusaidie pia ndani.
Kuweza kukiondoa kwa njia nyingine tofauti na hiyo ambayo unategemea inaitwa mabadiliko. Kwa sababu mabadiliko yana pati mbili. Kuna ambaye anapaswa kubadilika ili aponye, na kuna ambaye anapaswa kubadilika ili asiumizwe na ambaye abadiliki. Kuna mazingira yanabadilika, wewe unakuwa sawa, alafu kuna wakati wewe unabadilika ili uishi kwenye mazingira ambayo sio sawa. Kwa kuna tofauti sana ya mabadiliko, na unafahamu ukiona mabadiliko ya kwanza yalikataa, unatafuta mabadiliko ya pili, kwa sababu unapaswa kufahamu moyo wako ulikuwa wounded na hayo mazingira, uliumizwa na mazingira. Kwa lugha nyingine, moyo wako umeumizwa, na cha kwanza utajua umeumizwa ni kila fikra zako haiwazi anything good. Yaani maana yake ukishagundua kwamba you cannot think any good about hayo mazingira, maana yake wewe uko depressed au uko under serious stress. Wakristo wengi wameumizwa kwa njia mbalimbali, na unafahamu hawajui kwamba wameumizwa kwa sababu ukiangalia kuna mazingira kabisa akishakutana nayo kuna moyo wake unalipuka, au anaanza kuwa na stress au anaanza kuwa na depressed. Alafu akifikiria shida ni mazingira, kumbe shida kuna kidonda ndani tayari ambacho yaani manake uliruhusu hicho kitu kikafika sehemu kukuumiza completely. Manake Roho Mtakatifu huwa na tabia kukuzuia usiende deeper na jambo. Are we together? Manake ukishafika sehemu ukaliruhusu hilo jambo likaingia ndani sana, kinachotokea ni moyo unajeruhiwa na hilo jambo completely. Unaelewa ninachosema? Na moyo ukishajeruhiwa, manake utachogundua unaanza kuwa na stress. Na maanake ni moyo umekuwa loaded na hilo jambo, limejaza moyo kiasi kwamba moyo wako umekuwa kiasi kwamba una maumivu. Do you know, and sometimes tunaweza tukaumizwa na vitu vibaya, and sometimes tunaweza tukaumizwa na vitu vizuri kabisa. Kwa mfano, umeshawahi kugundua kwamba Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Methali 12, 13, 12 inasema pale hope inapochelewa, moyo huugua. Kwa lugha nyingine, hope can harm a human being. Hope, it is not a bad thing. Tumaini sio jambo baya, ila kuna wakati even hope can hurt your feelings. Hope can hurt your heart. Hope. Ndio maana ukichukua kwenye makanisa mengi, Wakristo wengi sana wameumizwa na hope. When hope is crushed, the heart is crushed. But a wish come true fill you with joy. Sasa kilichotarajiwa kikawiwa kuja, moyo huugua. Sasa inategemea na wakati unatarajia ulichotarajia, ulikaa kwenye position ipi? Kwa sababu unaweza kuwa unatarajia kitu ukiwa bado unakufa kiroho. Ulishawahi kumuuguza mtu unajua anapona, alafu anakufa. Ndio maana ulishakutana na mazingira ambayo maybe huyu mtu hakupaswa kufa, tulitarajia apone, we have been praying and praying and praying, then yule mtu akafa. Utakuja kurealize maumivu ni makubwa, sio kwa sababu amekufa, ni kwa sababu kuna matarajio mtu alikuwa nayo kwenye moyo wake kwamba huyu mtu anaenda kupona. Kwa kitachokuumiza sio kifo tena, kidonda kitachobaki ni matarajio ya moyo ambao ulitarajia kwamba mtu huyu atapona, lakini amefariki. Kwa inamaanisha wakati unatarajia unachotarajia, maybe moyo wako haukuwa sensitive enough to mwelewa Mungu na kumsikiliza Mungu katika kipindi ambacho unapitia unachopitia, kwa sababu Mungu anafahamu kwamba kama hilo tarajio halitatimia, anajua moyo wako utaumia, na Roho Mtakatifu is not ready to see you na suffer, kwa sababu anajua maumivu ya watu wengi na maelfu na maelfu ya watu. Ni watu wengi kinachoumiza ni pale ambapo aliamini kitu na hakijatokea.
Ukiona kimekuumiza, cha kwanza hukuwahi kumsikia Mungu na hukuwahi kumsubiria Mungu ukiwa bado unaendelea mbele. Inawezekana moyo wako ulisimama pale, inabidi upewe unachotarajiwa kwanza so that you can move forward. Nielewe ninachokisema, kwa sababu kama unachokitarajia ndo kinaweza kikakupa furaha. Kwa lugha nyingine ni kwamba kuna mtu amemwambia Mungu kwamba safari yangu itaendelea hapa. Moyo unasabia kusema nitaendelea hapa, ukijibu hili. Sema wewe hujawahi kumwambia Mungu, lakini moyo wako umejiposition kwamba safari yangu na hatua yangu itaendelea endapo nikitoka hapa. Alafu surprisingly ni kwamba unakuta utoki pale na maumivu yanakuja na hope inakuumiza ukiwa pale pale kipindi ambacho unasubiria unachosubiria. I don't know if mnanielewa. The pain ni mbaya na inaweza kukufanya ukakaa hapo miaka 10, miaka 20 ukikaumizwa ni kwa nini ulisubiria unachosubiria ukafeli. Sasa vikiwa kama 10 ni year, moyo wako utakuwa na hali gani? I know najiuliza sasa, kwani ukutuambia siku zote kwamba hope pia ni sababu ya maumivu? Hope is something good. It's something good to hope for, to hope for something. But the hope can harm you sometime. It's not bad. It's not a bad thing. Imagine wewe unatarajia tu kitu. Tatizo ni kwamba moyo wako ulikuwa una matarajio kwamba ninachotarajia lazima kitokee ili niweze kwenda hatua nyingine. Alafu kinachotarajiwa hakitokei. Kwa maana yake wewe na moyo wako mnakuwa crushed pale. Wound namba 1. Alafu unakuja another second wound in a year. Maumizo na vitu 10. And still you believe in God. Alafu still unaniambia kwamba wewe unaendelea kumfuata Mungu. My question is, are you free from your wounds? Nilimwambia mtu siku moja, nikamwambia you can own everything in this world, but not a human being. You can own everything, not your wife, not your husband. Yani you cannot, unajua when you own something, unaweza ukabadilisha rangi ya gari yako kesho ukiamka asubuhi. Unaweza ukatoa matairi ukaweka sport makubwa, kesho ukabadilisha kama madogo. It's your car. But a human being huwezi kumpiga rangi, huwezi kumbadilisha ukaamka asubuhi ukabadilisha miguu yake. You cannot change. Unaweza ukabadilisha engine ya gari yako ukaweka the best engine unayotaka, but you cannot change the heart of someone. That's the only fun part thing in life, that you cannot own a human being. Ukiwauliza watu wangapi wana maumivu ya watu, takwambia people are not people. I have decided to be alone. Be alone. It's okay. It's fine to be alone. But Biblia inasema ni heri kuwa wawili kuliko mmoja. Hata gitaa haliwezi kupigwa na nyuzi moja. According to the Bible, Biblia inasemaje? Gitaa lina nyuzi ngapi? Biblia imeandika, even linatoa mfano kwa being alone is good. But nani alikwambia kwenye dunia hii unaweza ukaa mwenyewe? Huwezi. You can't. No matter how powerful you are, you will never be alone. Na ukafanikiwa. Alone with God, it is good. But when you are alone with God, you will meet people of God. Moyo ukishaumia unafahamu una tabia tu ya kujitenga. Ukisoma kitabu kile cha Methali 18 mstari wa kwanza, I think, unasema hivi, moyo huu huo una tabia ya kutafuta matakwa yake binafsi. Inaitwa willful man. A person ambaye ni willful, unamfahamu ni mtu ambaye ameumia au ni mtu ambaye amejiposition na yuko against kwenye utaratibu wote. Anataka kujitawala mwenyewe au kuishi mwenyewe au cooperate mwenyewe. Anasema ajitengae na wenzake, utafuta matakwa yake mwenyewe. Ushindana na kila shauri jema.
Ndio maana mtu akishaumizwa, cha kwanza moyo wake huo unamtenga mbali na watu, ukimwambia kwamba kila mtu ni adui yako. Everybody is your enemies. Unakuta you hate everything, ukifikiria unajiisolate na watu, ukifikiria kwamba watu ni wabaya, but kihalisia watu sio wabaya, but umeumizwa moyo wako. Good news inasema people who do not get along with others are interested only in themselves. Kuna watu leo tunapozungumza wako nyumbani wako depressed, wanawachukia wanaume wote kwa sababu ya mwanamume mmoja aliyemuumiza. Kuna watu wanachukia wanawake wote kwa sababu ya mwanamke mmoja aliyemuumiza. Hasikilizi ushauri wa mtu tena, hayupo tayari kwa sababu anaona kila mwanamume ni enemy. Kuna watu kwenye makanisa wamepitia maumivu kadha wa kadha ya watu. Kwa kanisani wao wanaabudu na kuondoka, hawasalimii watu wengine. Hawana muda wa kufellowship wakimaliza ibada, kwa sababu hataki kesi, hataki maumivu ya moyo. Kwa amejiisolate kwamba usimruhusu. Wewe unaweza ukafikiria una act decent, but kinachotokea pale moyo wako uko wounded. Maana hiyo situation imekuumiza na hujawahi kuheal completely. Kwa sababu nani alikwambia kusalimia watu ni tatizo? It is not a problem. Uweze ukamaliza ibada tu ukaondoka pasipo kukaa hata kusalimia wapendwa, ukamuuliza unaendeleaje, is everything okay? Kuna sehemu I can push you, kuna sehemu nimefika, maybe I feel like pushing you somewhere. You see, huu ndio Ukristo, watu wa Bwana. We share what we have. Tunakuwa wafadhili sisi kwa sisi. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho, your pain and your stress and depression ulizonazo ndani as a Christians. Wengi wanatembea na Yesu wakiwa depressed. Na ndio maana you will never meet a person ambaye amekuwa healed, kwa sababu depression always huwa inawakimbia watu wote wazuri. Na hata utakutana naye lazima utakutana na wrong person, kwa sababu depression ina tabia ya kuattract watu wanaofanana na hiyo hali, watu ambao mnazungumza the same language. Yani imagine mtu akiwa depressed ukimwambia, imagine when I'm a man of God, when I meet a person who depressed, nikimwambia, nikianza kumshauri vitu vizuri, ananiona mimi ni enemy. Kwa sababu wewe unaweza ukajua kuna mtu niwewe kumshauri akanikataa, akasema mimi namshauri vibaya. Maana sio ushauri mbaya nilikuwa nampa, ni kwa sababu ana maumivu, yuko wounded ndani. Kwa watu wote ambao hawasapoti safari yake ya maumivu, au ni maadui. Kwa inabidi ajitenge mwenyewe. Angalia vitu wanavyosoma, ni vitu ambavyo vina entertain pain. Na unajua nikikwambia hivi, chunguza maisha yako, vitu unavyopenda kuangalia, na utajua moyo wako una hali gani. Kwa sababu lazima uangalie moyo wako una hali gani pale ambapo vitu vingi unavyovitazama vinafanana na hali ulionayo na vipo against hali ulionayo. Hii ni sign kabisa katika ulimwengu wa roho, you can be yourself and you can hurt more, you can be hurted more huko unapoelekea. Have you ever noticed when you are in moyo wako ukiwa stressed, una complain from morning to evening? You can complain with others or you by yourself. Unaweza kukaa tu kwenye gari yako una complain, una hasira, hujui una hasira za nini. Miaka ya nyuma, wakati napitia shule mbalimbali za kiroho, zingine zina maumivu, zingine zina furaha, kwa sababu unajua shule za kiroho uzuri wake zinakuja with a lot of pain wakati mwingine, but the only thing we are not depressed na hizo pain, kwa sababu tunaye the healer who is Jesus Christ. Yale yanatushinda sisi tuna uwezo wa kumpa yeye, kwa sababu nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi, nasi tutapata raha nafsini mwetu. Sio kwa sababu everything is okay, ni kwa sababu viko chini yake.
Tumemkabidhi yeye so that yeye ana nguvu kuliko mimi. Yeye kwake hakuna depression, hakuna stress. Hatuwezi kuwa tunaishi na the healer. Hatuumi miguu na mikono, but tunauma. You're not hearing me. Inawezekana unaweza ukasema I have a good health, but good health ni moyo ambao hauumi. Lakini unaweza ukasema mimi siumi kiungo chochote, I am totally fine. Hata umenifanyia check up. Sijui ulishawahi kuona watu wanafanya check up Ulaya, lakini hakuna kuwafanyia check up ya moyo. Na unafahamu shetani huwa anajua kabisa kuna vitu unaviweka kwenye moyo wako ambao anajua baada ya miaka 10 vinakuua. He knows better. Kwa hiyo yeye hana shida na check up zote, weka jitundike, ingia kwenye scan hata mara 10 kwa mwaka. Chunguza kila kitu in details. But sahau kuna kitu kinaitwa moyo, ambapo huo moyo, kwa sababu ugonjwa unapokuja cha kwanza huo unahiti moyo. Taarifa ya daktari, kwa sababu unafahamu taarifa ya daktari kazi yake kubwa ni kudili na moyo wako. Ndio maana ukishapokea taarifa moyo unakuwa wounded immediately. Unakuwaje wounded? Kwa sababu ukutegemea taarifa. Na unafahamu ukishakuwa wounded ndani unaanza kutafakari taarifa za daktari na sio ugonjwa ulionao. Kwa kinachokuua sio ugonjwa, ni taarifa ulizopokea. Imani yako inaanza kushuka. Unaanza kutokuwa mtu wa imani. Unaanza kutafuta sababu nyingi sana za kutoendelea mbele. Hata mtu akija akikwambia Jesus is a healer, but when you remember daktari alivyokuambia, unasema I know Jesus is the healer, but doctors knows better. Wako watu wamelala, sio wanaumwa mwili tu, kwa sababu ugonjwa haukuui, watu wa Bwana, mpaka moyo umeaccept kufa. Moyo lazima ukubaliane na hiyo hali. Wewe unafahamu dunia ya leo. Imagine mtu anakuambia tu una kansa utaishi miezi 6. Unajua maana, yani maana yake amekupa death wish immediately. Immediately akishamaliza kila jeneza unaloliona hata kwenye vyombo vya habari, you see yourself there. Alafu mtu anakwambia natafuta uponyaji kwa Yesu. Ukishakumbuka, kwa sababu lazima kwanza uponye juu ya taarifa ulizopokea before hujaponywa juu ya ugonjwa ulionao. That's why when tunapowasaidia watu sometimes maybe wanapata miscarriage kwenye matumbo yao wakati wa ujauzito. Sasa akishakutana na wewe ukamwombea akapata mimba, kinachompa uoga sio mimba alionayo, ni taarifa ya nyuma. Sasa ukikutana mtu kama mimi nitachokwambia ile siku zikaribia, nitakupigia simu, nitakwambia mimba yako itatoka. I have the best doctor ambaye yeye hahitaji mimba itoke kwenye miezi 3. Na nakwambia ikivuka hapo, kwa sababu nimekwambia hakunaga maombi tunafanya zaidi ya kuwaambia moyo wa accept kwamba mimba hiyo haitoki. Wako watu, tuna watu kwenye huduma hapa maybe than 10 waliwahi kupata shida wengi. Lakini unafahamu ukimwambia anakwambia lakini kuna dalili naziona, nenda hospitali. Anambia usiende hospitalini kwa sababu wataenda kuundi moyo, they were going to destroy your heart. Kuna mtu mmoja I think kwenye huduma hii aliwahi kuambiwa halale kitandani aning'inize miguu juu. Nikamwambia ninachokuhakikishia unaja kuning'iniza miguu juu, wewe lala tu, tembea, endelea kufanya kazi na mimba itatoka. Akaniambia ninakuamini. Nikamwambia you have to believe. Na nikamwambia to tell you the truth, utafanya kazi mpaka siku ya mwisho ya kujifungua kwako na mimba haitatoka. Wengi wanafikiria tuna deal na nini pale? Tuna deal na moyo. Kumwambia huyo mtu Yesu alishakuweka huru. Hakuna ishara nyingine zaidi ya uhuru uliopokea. Sasa unafahamu kwa sababu moyo ulikuwa wounded na ile situation ya kwanza, mtu aliumizwa. Yale maumivu huwa yanamfanya akose confidence ya kuamini anything good will happen. Wewe unafahamu Wakristo wengi wanakwambia kila kitu changu kitaka kumachua ndo kinapotea. Anafikiria kuna shetani anakujega pale kudestroy kile kitu. Hapana.
Ni moyo wako uliumizwa na historia, kwa sababu kuna kitu uliwahi kutarajia kikafika sehemu fulani kikafa. Kwa hiyo maana yake kila kitu unachoanzisha kikianza kukaribia hiyo sehemu, moyo wako unaanza kukwambia kwamba zile siku zimekaribia. Maana yake inawezekana haukuwa uliomba upate, lakini haukuwa healed from the past. Maana bado kuna stress, bado kuna depression ya kufeli au kushindwa ndani yako. Nikiongea hivyo, mtu anaenda kwa kutafuta msaada, anamwambia vitu vyangu vinaishia njiani. Wala hakuna kinachoishia njiani. You are the one. You end things there because your heart iko wounded na maumivu, na maumivu ya nyuma. Ndio maana moyo wako ulishakutana na mtu anaumizwa, anaumia, alafu kuna mtu wa kumsaidia. Hata watumishi wa Mungu wapo, lakini kajifungia mwenyewe, alafu anakwambia I was waiting for a right time. There was no the right time in pain. Na maana yake huo ni moyo unakumislead. Moyo ukishaumia hautaki watu, una tabia ya kukaa wenyewe, na unafahamu kwa sababu unajua msaada hautaupata. Na shetani unajua anasema mwivi aji ili aibe, auwe, achinje. Yaani kazi yake ni kuharibu. Bali mimi nilikuja. Unafahamu watu wanasema nilikuja wapi? Mwivi anakuja wapi? Mwivi haji kwenye biashara yako, mwivi anakuja kwenye moyo wako. Shetani mlango akishakuja kwenye moyo can destroy things from there. Kwa sababu nyumba ya Mungu is your heart, which means the nyumba ya shetani pia ni moyo wako. Moyo wako ndo unaruhusu evil and good. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho ni mwivi akija kwenye moyo wako, unasikia huyu mtu ameibiwa destiny, nafsi yake imepelekwa kuzimu. Jamani, have you ever noticed people wanaambiwa nafsi yako iko kuzimu? Maybe wanashindwa kuelezea kwamba nafsi yako imekuwa destroyed na vitu vingi vya kuzimu. Shetani amepanda a lot of seed, bad seed kwenye moyo wako. Lakini mtu anakuambia nafsi yako iko kuzimu. Sasa maana yake kwa hiyo, does it make sense? Can you take nafsi ya mtu peleke kuzimu kaiache kule? Tunapoelekea nitakuja kuambia mwili wako uko kuzimu. Hichi kilichopo hapa ni gogo, kwa sababu wanadamu hawashindwi. Sasa muulize nafsi yake iko kuzimu. Yeye huo kuzimu aliendaje na kumelocked mpaka ametuletea taarifa kwamba nafsi ya mtu iko kuzimu? Kwa sababu lazima na wewe umuogope anayekupa taarifa. Niliwahi kusema mahali huwa ninaogopa watu wanatoa taarifa za kuzimu. They are not my friend. Kwa sababu how can I have a person ana taarifa za kuzimu kuliko taarifa za Bwana Yesu? Huyo mtu anaweza kuja salama kwenye maisha yako. That man will destroy you. Either is a prophet, is a apostle, ana yuko level ya, yuko kwenye cloud, level cloud, level 9, level 8. He will destroy you. Have you ever met a person ambaye anazungumza habari za kuzimu? Unaweza kuwa sawa? You will never be okay. Never be okay. Maana ndio siku umeuza nafsi yako kwake, ataichezea anavyotaka. Kila siku roho hii, roho hii, jambo hili, jambo hili, jambo hili, jambo hili. Ukisoma Zaburi ile ya 69, ukianza ule mstari wa 16, Biblia inasema hivi: E Bwana umenijibu, maana E Bwana unijibu, maana fadhili zako ni njema, kwa kadiri ya rehema zako unielekee. Wala usinifiche uso wako, mimi mtumishi wako, maana nipo taabuni, unijibu upesi. Nipo taabuni. Huo ni moyo wa Daudi unaongea na Mungu. Sasa leo nitaongea kitu ambacho watu wengi hawajui Zaburi vizuri. Anasema nipo taabuni, unijibu upesi. Sasa angalia taabu ya Daudi. Anasema hivi, Mstari wa 18 anasema hivi, uikaribie nafsi yangu, come close, come to me, rescue me, save me from my enemies. The same man alikuwa akiwapiga enemies, the same man anaomba msaada kwamba manake nafsi yake imeumizwa na maadui, anamwambia come and save my soul, niko taabuni. Wangapi wanamjua David? Ukisoma habari ya David, before hajakuwa mfalme alikuwa akishinda kila vita, every war, everything alikuwa anashinda David. But David anasema hivi, come and save me, draw close to me and redeem me, kwa sababu adui zangu, kwa sababu ya adui zangu anifidie. Anasema rescue me from my enemies. Yaani maana yake Daudi anataka kukwambia maadui zake wamegusa moyo wake, yuko na maumivu ya moyo, anaumizwa. Sasa anamwambia Mungu, come and save me. Mstari wa 19 anamwambia Mungu, wewe unajua kulaumiwa kwangu na kuaibika na kufedheheka kwangu, mbele zako wako watesi wangu wote. Imagine ukisoma Zaburi 23, David wakati anamwambia Mungu kwamba unaandaa, umenipaka mafuta kichwani pangu na yanafurika, umeandaa meza mbele ya watesi wangu. Maanake alikuwa anazungumza with confidence. But Daudi huyu huyu anasema hivi. Sasa nataka nikufundishe, kwa sababu when you read your Bible, Daudi kuna wakati mwingine alikuwa na shida za moyo. Kuna vitu vilikuwa, kuna taarifa ambazo kwa zinamsumbua. Na unafahamu wasomaji wazuri wa Biblia wanajua Daudi vitu vilitokea wapi. Alafu na mtu naye anaenda kwenye maombi akifikiri hii ni knowledge. Mungu imeandikwa kukuelekeza kwamba moyo wako ukishaumizwa, kwa sababu angalia maombi ya Daudi yako ya aina tofauti tofauti. Moja ya maombi ya Daudi ni haya, anamwambia Mungu njoo niweke nafsi yako. Maanake Daudi kama kwa lugha ya kawaida ungesema Daudi yule mwenye confidence na Mungu anamwambia Mungu, najua hautasinzia mpaka maadui zako wamekaa chini ya miguu yako. Huyu anamwambia njoo. Sasa ukishagundua mtu ana shida, maana Daudi alipata heart broken hapa. Maanake ukishapata heart broken unafahamu even your prayer zinaanza kubadilika, watu wa Bwana. Yule mtu ambaye anasema I know nayaweza yote, ghafla atakwambia Mungu mimi siwezi. The same man ukimsikiliza leo anasema nitasimama katika jina la Yesu, hakuna cha kuniangusha. Kesho anasema Mungu naona kuanguka kwangu kumekaribia. Huo moyo ukishakuwa wounded, even tone za maombi zinabadilika. Na watu wengi hawajui mpaka wamegundua kwamba yeye anafikiria ni sign ya kujishusha sana. Kumbe sio sign. Huko kuna situation inakusumbua ndani. Sijasema kwamba kumwambia Mungu mimi siwezi ni udhaifu. I didn't mean that. Maana kuna wakati na kila siku si hatuwezi bila yeye. Nadhani mmenielewa ninachomaanisha. Maana kuna maombi alafu kuna complaints in prayer. Imagine unaambia Mungu ulinipa huyu mtu kweli, ni wewe. The same man aliwahi kusema Mungu alimpa. Leo anamuuliza tena Mungu, ni wewe ulinipa huyu mke? Kwa ulinipa kuja kuniumiza. Anamwambia Mungu, kwa umefanya maamuzi so that you can uje kuniumiza huko baadaye. Lakini siku ya ushuhuda ulisema ulipewa. Moyo ukishakuwa wounded unaanza kuquestion ni Mungu alikupa au ulijipa. Kwa sababu moyo una tabia ya kujiuliza maswali. Sasa wengi wanafikiria kinachozungumza pale ni maombi, yuko huko kiroho. Kinachozungumza pale ni pain. Pain inaweza kukufanya ukajikuta kuna vitu unasikia vikiongea na ufahamu chanzo chake ni nini. You ask question badala ya kusimama kwenye faith.
Kwa sababu Biblia inatafuta mtu anayesimama kwenye imani. Na kwa sababu ukisimama kwenye imani kama kina Paulo wanavyozungumza kwamba kuna wakati walijibidi wajifunze kuishi kwa kila hali, kwa sababu kama mpaka ameamua kujifunza, maana yake kuna namna aligundua, kuna namna yake imemshinda. Huwezi ukaamua kujifunza kuishi na njaa, maana lazima ulishakosa chakula sana na ukapata heartbroken, na ukagundua heartbroken haibadilishi wewe kula. It's better you can change yourself na kuishi na njaa. Si unanielewa? Mambo jirani yako, are you stressed? Umewahi kujiuliza kwa nini baa zinajaa, watu wanakaa mpaka saa 11 anaenda nyumbani, anaoga, anaenda kazini, anakwambia si tunakula raha. Hakuna mtu anayekula raha like that. Hamna. Hakuna mtu anakaa baa mpaka saa 7 kila usiku anakula raha. People wako under serious stress and depressed. Ndio maana biashara ya baa ni biashara nzuri kwenye nchi, kwa sababu most of people wako stressed and depressed. Na ndio maana watu wanajua kabisa kwamba hata mtaa gani nifungue baa. Ukienda kwenye maeneo watu waliofanikiwa, ukifungua baa nzuri utapata hela nyingi kuliko kwenda kwenye maeneo wanaishi maskini. Maeneo maskini ukifungua migahawa ya chakula, chips mayai, you'll get money kuliko ukifungua bar. Kwa sababu stress ya maskini ni kula. Stress ya tajiri ni nyingine, inabidi anywe pombe. Sio, mnanielewa ninachokisema? Kwa sababu maskini anaweza kala 10,000, 1,000 inaweza kamlewesha kwa sababu ana pombe zao za 1,000, 2,000. Kuna mtu kimpa 2,000 akirudi sio mwenzako tena. Mlikuwa mnaongea lugha moja, 2,000 imebadilisha kana, unajua bana. 2,000 au. Ndio maana huwezi kwenda maeneo wanaishi matajiri ukakuta miguu ya kuku inauzwa. But kuna mahali unakuta miguu ya kuku ina thamani. Ndio maana anayechinja kuku anajua miguu ya kuku apeleke wapi, kichwa apeleke wapi, afu nyama zingine apeleke wapi, wanajua. Sasa sijasema kila unapouza miguu huku na maskini. Nimejaribu kuexplain, najua mnanielewa. Naomba msije mkanikoti vibaya. What I mean ni kwamba ukienda kwenye maeneo kwenye shida ya nyama, kila kitu kinalika mpaka mawashiwashi, mapafu ya ng'ombe. But huwezi kuta bucha za Mbezi Beach zina mapafu. Am I right? Nilienda sehemu moja Arusha, kuna mtaa mmoja niliingia, wakaniambia kuna nyama special. Mimi nikajua, yani huyo mtu alikuwa ananitembeza Uswahilini, kwa sababu mimi na tabia ya kutembea Uswahilini watu wa Mungu, and because huwa najifunza vitu kadha wa kadha. Mpaka leo na hiyo tabia. Kwa mwaka lazima nitembee mara mbili. Kwa leo mwaka huu kuna Uswahili nataka niende. If you want to join me, you are welcome. Kuna experience utaziona sio za kawaida. You'll know wewe, yani kuna namna utakao utabidi ukamwombe Mungu tena na kuombea kanisa la Mungu na kuombea watu like that. Imagine niliwahi kupelekwa nikaambiwa nyama special, na akaniambia kabisa kwamba hapa ndo tunakula nyama special. Yani maana yake huyo mama yeye ndo anauza nyama special. Kwa mimi nikajua ni nyama serious. Nikakuta ni mapafu ya ng'ombe na zile nyama zile nemka zile ambazo at least ni mlendemko lakini kuna nyama. Wanakwambia hizi ni special. Unahitaji hela kula hizo nyama. Are we together? Sasa kama unapenda kula mapafu, mimi sijasema usile. Kama ukila ni maskini, maybe ni una interest. But what I meant is, kwa kweli of all the meat ukale mapafu. Kanajaribu kuweka msisitizo katika nyama zote kwenye ng'ombe, the only place umeona ya kula ni mapafu. Kweli. Kweli. Sasa inamaanisha kwamba Daudi anachozungumza hapa ni kwamba anasema maadui zake wamemtukana. Daudi alitukanwa na Sauli from morning to evening, but we have never seen Daudi akilalamika. David alitafuta kuuawa na Sauli mara elfu ngapi, but Daudi hakuwahi kuexplain au kulalamika juu ya Sauli kutaka kumuua. Aliishi mpaka kwenye mapango, haikuwa shida. Anasema hivi, laumu imenivunja moyo. Daudi ametukana, amepata heartbroken. Narudia tena, David ametukanwa, amepata heartbroken.
Anasema insult and reproach have broken my heart. Sio mnanielewa ninachokisema watu wa Bwana? Nikizungumza hivi kuna watu wanafikiri natania. Hata sisi tulishai kufanya maombi huko nyuma. Baada ya kusikia matukano tunatukanwa. Unaenda kwenye maombi, unaanza kumwambia Mungu nimetukanwa. Na ukikutana na habari ya Daudi like this, unasema kumbe andiko lipo. Kumbe mimi sio wa kwanza. Mungu, I am totally broken. My heart is broken. Watu wameniambia mimi ni Freemason. Ninaumia sana Bwana. Usichelewe kuja. Usiniache nikaangamia. Imagine watu wamesema ni very Freemason. And you're not. But umepata serious heart broken. Nakumbuka kuna siku niliwahi kuomba na maumivu, namwambia Mungu nimeumizwa sana. Kuna maandiko nikasoma, nikasema Mungu, kuna andiko nasema Mungu usikawie mpaka maadui zangu wakashinda. You know the feelings. Ukiomba maombi we feel you are a spiritual man. Kumbe kinachokufanya uombe we una heart broken ni depressed and stress. Hiyo sio maombi tena watu wa Bwana. Hiyo ni umwambie Mungu heal my soul first, then ujue unachotakiwa kuomba before hujaanza kuomba vitu ambavyo havieleweki. Alafu nikiamka asubuhi nakuta my enemies wana jambo jipya tena. Naambia Mungu, nimesikia na liki. Do something. These people are an insult, wananitukana. Unaambia Mungu, matusi yamefanya moyo wangu umekuwa broken. Nami naugua sana. Imagine Daudi akasema, and I am in the what? Yaani maana yake anajaribu kusema ana maumivu ambayo hayaponyeki tena. Yaani maana yake amerealize kwamba when you read your Bible, do you read Bible God? Anasema hivi, I am full of heaviness and distressingly sick. Anaumwa. Distressingly sick. Sote anaumwa. Anaumwa ugonjwa wa stress ambao kihalisia hauwezi kutibika. Angalia alichokifanya. Akasema hivi, nami nilipokuwa na kiu. Mstari unafuata, huyu ameenda mstari unafuata wa nini jamani? Hivi awi tumemaliza na mstari mmoja. Usikuta tunaongozwa na watu wenye stress pia. Anasema hivi, uje na kungoja uje unihurumie. Na nikangoja aje wa kunihurumia, na wala hakuna, na wala kunifariji, wala sikumwona. Anasema I looked for a pit, but there was no one. No, there was no one. There was none. Na a comforter, but I found none. Maanake Daudi anajaribu kusema moyo wake ulifika sehemu baada ya kutafuta, alikuwa na hali mbaya, akatafuta a comforter, someone to heal David. Akagundua kwamba hakuna. Manake katika masuala ya imani, Daudi alifika stage ya mwisho ya maumivu ambayo anatafuta msaada, someone to heal him. Aya, akagundua inawezekana kuna mtu ambaye anaweza akani comfort somewhere, but moyo ukatafuta, ukajaribu kucheki kwenye listi ya marafiki zake na watu wake alionao, who can comfort me? Akagundua there was none. Manake moyo una stage hiyo ya kufika sehemu na kutafuta comfort. Manake Daudi anajaribu kuonyesha how stressed he was. Sasa angalia, before tuende kumbele, angalia, rudi hapo sura 21, tuende haraka haraka. Angalia maombi ya Daudi, anasema wakanipa uchungu kwa kuwa chakula changu, nami nilipokuwa na kiu wakaninyosha siki. Imagine Daudi anajaribu kumaanisha ni kwamba kila mtu anayemwona ameshakuwa enemy. Kila anachokipewa even ni kizuri kwa Daudi tayari kina shida. Si mnaelewa maana ya maandiko? Si unaelewa hali yako bwana? Imagine mtu ambaye amekuumiza Hata akikupa zawadi unahisi anakuchora. Kumbe shida sio anayekupa zawadi, shida ni moyo, the pain that you. Stress and depression zinasababishwa na broken heart, moyo ambao umeshindwa kuhandle situation kadha wa kadha mpaka ukawa broken. Imagine Daudi anasema matusi yamemuumia. Daudi ambaye alienda kwa mfalme akajifanya kichaa ili asife, alikuwa na tactics mbalimbali za kusurvive na hajawahi kumlalamikia Mungu kwamba how come natakiwa kufa hapa. Daudi wakati ule jamaa amegundua ule jamaa amemjua Daudi kwa ule mfalme akaanza kudondosha mate. Mfalme akasema mnanileteaje kichaa, mtoeni hapa. Nadhani baada ya Daudi kutolewa alikimbia mbio akaja akashtukia kwenye pango. Imagine wewe una uwezo wa kuact kichaa, but leo umeumizwa na matusi ya watu, wanakutukana, your enemies. Sasa inamaanisha kwamba kuna mahali Daudi alifika ambapo alirelax mno. You know these things za masuala ya imani. Unajua Daudi aliyekuwa mfalme na Daudi kabla ya kutokuwa mfalme ni watu wawili tofauti. Daudi ambaye alikuwa na fight kukaa kwenye nafasi na Daudi alikaa kwenye nafasi, kuna mabadiliko. Daudi ambaye alikuwa na fight juu ya nafasi alikuwa ni mtu ambaye hakuna cha kumpiga. Yaani maana yake David, the only thing alikuwa anaomba go ahead, awaue au awaache. Imagine Daudi alikuwa anaweza kumua Sauli mpaka alikata nguo ya Sauli kumuonyesha kwamba, akamwambia ningetaka kukuua ningekuua, nilikukuta kwenye pango but nikakuspare maisha yako. Daudi ambaye Mungu alimstarehesha na hakuna adui. Daudi ukisoma habari zake kuna mabadiliko alianza. Unafahamu raha ya kukalia kitu ulichofight. Unafahamu raha kumwomba Mungu akupe cheo. Ukishaka kwenye, imagine wakati watu wanakutukana, wakati unaombea hicho cheo, ulikuwa uwajali wakati huo. You were praying and praying na kusema why? Yoyote ambaye anasema sitafanikiwa, Mungu nitawaonyesha kwamba mimi ni mtoto wako. Alafu kikaa kwenye nafasi, umekaa unaanza kuumizwa na walio chini yako. Unasema Mungu, kwa kweli kuna mtu kanijia vibaya huko ofisini, moyo wangu kuna hali mbaya, wananidharau, wananidharau, kwanza wananiona. Mstari unaofuata akasema hivi, meza yao mbele yao na iwe mtego. Kalia sasa, tafuta walokole, uje kuona wako na vita na mjirani yake, mlokole mwenzake amemsema vibaya. Daudi, angalia maombi yake, anasemaje? Iwe mtego, naam, wakiwa salama na iwe tanzi. Mstari unaofuata, Daudi huyu anataka uponyaji na Mungu amuokoe. Daudi huyu huyu anamwambia Mungu what to do. Kill them. They have to suffer kwa sababu wamenitukana. They have to suffer. Najaribu kuonyesha sio tu Daudi, najaribu kuonyesha how moyo unavyo operate. Hata wewe unafahamu, kwani uongo? Ukiumizwa na mtu unatamani ile, what's your prayer? Ukimwona anapumua unahisi kama Mungu hayupo. How come this man anapumua Mungu? Ukimwona amecheka mahali na amepiga picha ameposta anacheka, sema Jesus, anachekaje wakati ameniumiza? Na anakula. Mi wakati siwezi kula. My friend, wewe una heart broken. Shida sio anayekula. Najaribu kukufundisha upate kujua hali ya moyo wako, kwa sababu hivi vitu ni vya muhimu for the future, ili uelewe moyo wako ukishafika kwenye hizo state unatakiwa kufanya nini. Ndio maana najaribu kuelezea situation ya Daudi. Ziko nyingi ningeweza kuzielezea, but sina muda wa kukaa na kwanza kueleza kila kitu. Lakini nataka uangalie jinsi maombi ya Daudi. Haya sio maombi tena ya imani, haya ni maombi ya maumivu, pain, pain.
Imagine mtu amekudhulumu hela zako, alafu unakuta wakati amekudhulumu alikuwa amekonda, alafu ghafla unakutana naye amenenepa. Sad. Mungu na amenenepa kabisa na anashindwa hata kuhema. Anahemea juu juu. Hizi ni hela zangu zile, Mungu, do something. Kama kuna mmoja yeye kufanya ya maombi au wa kwanza kunyosha mkono hapa, mimi mwenyewe nashafanya. Mimi shahidi. And I have never noticed kwamba nina shida mpaka siku nimejua na shida. Siku moja Mungu akaniambia, we una heart broken, I am here to heal you. Imagine. Unaweza ukatamani na Mungu naye umwekee heart broken. How come wewe tunadili na maadui zangu washughulikii? The only answer unayonipa mimi na heart broken. Unahitaji healing. Kwa hiyo shida sio watu walioniumiza. Kwa sababu nafahamu ukishaumizwa au mazingira yakishakuumiza kibiashara, kikazi, kihuduma, kinachotokea ni kwamba, kwa sababu ukiumizwa ukiwa ndani ya huduma umeumizwa kihuduma. Yaani maana yake ni kwamba wewe umeumizwa, kuna namna umeumizwa. You understand, kwa sababu ya unachokifanya. Na shetani amejua kabisa through pain can stop you. Can stop you to do the willing of God. You can do your willing or his willing. Mapenzi ya shetani au mapenzi yako ya Mungu tena hapo hamna. Ukitaka kujua moyo wako una shida, ukiwa na furaha, temporary joy. Kwa sababu kuna watu wengi kwenye kanisa wana temporary joy, very few pia wana permanent joy. Kuna mtu inategemea na hali na upepo wa siku na saa, mazingira, nani amecheka, nani amelia. Do you have a permanent joy? Anamwambia strike them with blindness. Can you imagine? Strike them. Wapige upofu. Make their back always weak. Anasema iwaungwe ghadhabu yako juu yao na ukali wa hasira yako wapate. Anamwambia Mungu akasirikie kwa sababu nimekasirika. Do something. Hivi nyinyi mnaelewa anachokisema watu wa Bwana? Anasema wakasirikie na ukali wa hasira yako wapate. Anasema burning anger catch up with them. Yaani maana yake sio hasira ya kawaida, ile ambayo inawaka moto. Kwa sababu kwa hili jambo la kunitukana inabidi hasira yako ichochewe mara 1000. Ikiwa ni ile ya kawaida unaweza ukawaacha. Maki Daudi anajaribu kumwambia Mungu kill them. Anasema matao yao ya ukiwa, pasiwe na mtu wa kukaa hemani mwako. Anamwambia hata kwako wakija usiwape nafasi. Anaambia Mungu wakatae. Najaribu kuonyesha heartbroken ilivyo watu wa Bwana. Hii ndio maombi inayofanyaga. When you are, wewe ukishagundua umepata heartbroken kwenye kanisa, kwenye kazi yako, nyumbani kwako, na ukishagundua unaishi na heartbroken. Hii ni moja. Kwa hiyo nataka kuniamisha most of prayers za deliverance zimekuwa caused na heartbroken. Sio kwa ubaya. I'm trying to be honest. Nakata mapanga, nakata mapanga, nakata mapanga, nakata mapanga. Wanadamu hawa hawa ambao wanahitaji damu ya Yesu kusamehewa, wanahitaji Mungu kama wewe. Uko kwenye mission ya kukata mapanga. Alisema vibaya, nakata mapanga, midomo naikata kama ya kuku wasile mayai. Imagine hatred ulionayo. Unakuja kanisa moja, kuna mtu mmoja ambaye mnasali kanisa moja, unamchukia kiasi kwamba na mnasali the same church but you hate that man. Alafu ukimwona anaimba nasema unafiki tu, kanikosea mimi. Amekukosea, hajamkosea Mungu. Give you as a break. Anaimbaje? Anaonyesha na mikono juu. How? It's your problem. It is not his problem. Manake aliyekuumiza yeye hana heart broken kwa kukuumiza, kwa sababu inategemea na Moyo wake umeshaumiza wangapi? Maybe wewe sio wa kwanza. Maybe ni mzoefu wa haya mambo. Ni teacher, mkufunzi. Alafu wewe ndio mara ya kwanza unasema kanisani watu wanafiki sana, kanitapeli. Ndiyo. Kanisani unaweza ukatapeliwa na ukawa blackmail in a church. Kwa sababu una deal na watu ambao wanakamilika kila siku. You cannot hate the whole church because ya mtu mmoja. It's your problem. Kanisani unaweza ukampenda mtu ukakataliwa. Ukamwambia na Mungu amenionyesha, na akakwambia hapana, hajanionyesha mimi. Hivi ushakutana na mtu ambaye amekataliwa kwenye kanisa? Anapokuwa anachukia wadada wa kanisa. Nasikia wadada wa kanisa watu wanafiki. Wewe una heart broken. Unasema nitawaonyesha. Naenda kwa kanisa lingine. I will show them. Ili wafahamu wanadharau maisha yangu kwa sababu wanajua sina hela. Alikukataa kusema huna hela. Maybe maono uliona hajaona. Na kama Mungu amekupa maono, kwa nini maono yakuumize? Kwa sababu anything from God will never come with curse. Hakuna cha Mungu kinachokuja na maumivu au laana, watu wa Bwana. Inamaanisha it's your heart imempenda mtu kiasi kwamba mpaka umeona maono, which is not bad kuona maono when you love someone. It's not a crime. Unaweza ukampenda mtu mpaka ukamwona unatembea naye beach. Unamwambia kwa kweli nikilala na kuota. Someni wimbo leo bora. Akati anaelezea wanawake wake, anaelezea Daudi. Na anamwambia tembea yako ni kama twiga. Can you imagine? Ukitaka kujua sio kwa, mwambie mtu kabisa kwamba kiukweli I'm in love with you mpaka nikilala na kuota. It is not a sin to tell a person like that. Na kama umuoti mtu unayempenda, jiulize maswali. Umwazagi. Mwambie nikikunywa maji, I see your face there because my mind is on you. Sasa wanawake wa siku hizi haya mambo hawataki. Wanataka future ambayo iko certain. Sio unaelewa kusema watu wa Bwana. Women nao wamebadilika. Siku hizi ukijaribu kumweleza masuala ya mapenzi yako na lugha zako za mapenzi, anaangalia future. Sasa wanaume nao wamebadilika. Anakuambia nakuona uko mbele tukijenga kiwanda. You're not hearing me. Dunia leo watu wakwambia sijui nakuona kwenye glasi. Anakuambia I see myself with you. Tukiona kampuni ya ndege. Si unaelewa ninachosema watu wa Bwana. Na kuona tukibadilisha dunia, tukijenga magorofa posta. Kitu hicho. Wanaume nao sio wajinga kama mnavyodhani watu wa Bwana. Wamegundua mambo I love you na kwenda kwenye glasi hao hawataki tena. Na wenyewe wamekuja na strategy mpya. Sijui unakimbia wapi? You need Jesus. Sijui nani anachokisema watu wa Bwana. Na akiona umuelewi ataandika na maono yote atakuletea. Atakwambia look, nishaandika before nilivyokuona tu. And I see myself in my dreams. Kwenye ndoto zangu. Hakwambii tena you are beautiful, anakwambia you are very smart. Things has changed nowadays people. Anakwambia you are very smart. Una akili sana mwanamke. Wewe ni intelligent. Mwanamke anasema huyu si mwanamke nimepata. At least anaona mbele. Usicheze na shetani. Devil akigundua kuna kitu hamtaki, anaonyesha teknolojia mpya. Nisikilize watu wa Bwana, tongoza siku hizi sio mambo ya kupendana na sura yako, ni future. Wamegundua wanawake wanataka future. Are we together?